Respect sana. Respect.
Umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda. Walikusamehe, yeah. Umesahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda.
Chifu Mwajika. Yeah. Yeah. Big shout out kwa Big Vile, Hadi Plasters, Fanani. Yeah. Waheshimiwa sana, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Lema, John John Mnyika. Yeah. God bless Lema, Mayor Boniface Jacob. Yeah.
Tuliozoea jiji tunasema ngoma ndogo na seti mambo mengine
Okay, katikati ya jiji hata ufikiri lile ziji, na ukitaka kuini bongo cheza dili na wale magwiji. Naona vijana bado mnapenda safari kafiri, na hata mkoba bwana tegua kitendawili. Safari bado ni ngumu jamaa, mseme kwa kuduka duka mjinga tu, acha Mwenyezi awahukumu. Changa uchache uende kiwanja unachotaka, funga mkanda, fungua mabano unapotaka. Kila bana nyumba ba na zote zinajaa, hapo ndipo utakaposhangaa. Na kwenye night club ni rundo la makaka poa, huwezi ukaamini jinsi walivyojipodoa. Upinzani wa jadi wa Bongo hapo Simba na Yanga, watoto na Makamba na Sike na Wamachinga, kwani kuliko zote upinzani wa kona na beti, wanaposhikana mashati kiutele tena poketi, hakuna mnyonge wala anayekubali kushindwa, Bongo gharibwa na wote wanataka ubingwa, na watu wana magari mpaka milioni 200, kwa mkono kwa kawaida maskini kitendawili, wasioamini ni wake wenzangu na mimi. Mawazo ya jemo usiku mchana niko wima, ingawa sikujua siku kisha sikuta.
Ukasalika sio ni kwa bado mwenye hisa kuteleza walidhani tumedorora, mara game ikachange na nyota rap ikang'ara. Wasambazaji habari ya kwamba hip hop huni zini chemsha bongo lipo jela kama angetawala ikashika watu wakazinduka, yani wakashtuka toka nini watu na bongo flava kingine anasema uzushi sababu imeingia nusu bolingo amefusha moshi watu na bongo flava kingine wamesema kush bolingo imenuruka tarabu imekufa moshi watu na bongo flava kingine amesema nusu bolingo imenuruka tarabu imekufa moshi. Sasa wesani kali kuboa wenye mistari, kila mtu anakuja na uongo ni nani kubali na maproducer sasa wanashtuka kwamba na pesa hip hop ni mambo cheki sasa na tajiri sio mkali kwamba pesa kwenda kwenye pesa, labda tatizo liwe kwa MC aseme bora fanye nini, mimi nadhani bora tena
Hip hop ina pesa. Ili tafsiri kwa wote juu na chini, MC zunguka nyuzi 360.
Umeona nini wanapotea kurudi kundini? Kwa nini wanja kwana najua lipo tasini? Hii ni tathmini kwa wote juu na chini, ya MC zunguka nyuzi 360. Umeona nini wanapotea kurudi kundini? Kwa nini wanja kwana najua lipo tasini?
Yule yule ni J na J ni yule yule, kila kifanya kule titini bila kutumia akili.
Wako wangu ni hela ninaproduce wengi na rap bila rap ya bongo imegawanyika, na kuna MC kamili na MC MC mwenye akili kala
Imegawanyika makundi mawili, kamili na ma-MC waliobatili. Sasa kabla ya kumea
Na MC mpumbavu anarapa
Tafsiri
sina maneno yanajieleza.
Jua liko kusini.
DJD. Subiri basi, subiri. Ilikuwa aje hapa, awe hapa, lakini yuko Ulaya. Anafanya nini? Naomba watuchezee klipu ya salamu za dada mkubwa DJD kidogo. Naomba clip, cheze clip tupate salamu za dada.
Siku yako tena ni siku yako kubwa, siku yako ya kuheshimishwa, na watu wote tunaokupenda tuko hapa kwa ajili ya kukusherehekea na kukupa moyo. Umepigana vita, umefanya safari ndefu sana, umeiheshimisha tasnia ya burudani hapa Tanzania na umekuwa mfano kwa vijana wengi wa kike na wa kiume. Tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa ambao umekuwa ukituinspire kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo ningependa kuwepo, lakini kwa bahati mbaya, kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu nimeshindwa kufika kutokana na matatizo ya kiafya. Lakini nikuahidi tu kwamba kiroho tuko pamoja, na ndio sababu kubwa sana ya kusema maneno haya usiku wa leo. Najua hutoniangusha, najua utafanya kama unavyofanya kila siku, kwa sababu naelewa kuwa spirit yako ni spirit ambayo sio ya kushuka, wala sio spirit ya kukata tamaa, wala sio spirit ya kushindwa. Kwa usiku wa leo ni usiku wa miujiza, ni usiku wako, nenda kaufanye uwe historia. I miss you, I love you. Na leo ni siku ya kuithibitishia Tanzania na ulimwengu kwamba Profesa ni yule yule tangu mwanzo mpaka milele. I salute you.
Bado bado dada anasema
Na mimi kama mmoja ya washabiki wako wakubwa kabisa, number one fan, siwezi kuingia kwenye show bila kiingilio. Kwa hivyo nimetuma salamu zangu za kiingilio changu, nimemkabidhi kaka Sugu ambaye atakupatia usiku wa leo. Nimemkabidhi maua yako uweze kuyanusa wakati ungali hai, lakini pia nimetuma keki kwa ajili ya kusherehekea ushindi na maisha yako hapa duniani.
nimepoteza. Makofi kwa Mama Lisa, njoo uchukue maua basi kidogo Mama Lisa. Hey. Mama Lisa. Mama Lisa njoo upokee maua kidogo kwa niaba ya mzee. Dada mkubwa katuma, usiondoke nayo. Thank you. Ah, nimezuia picha jamani, nimezuia picha tena. Iconic photo.
Haya, Asha, naomba uje uchukue maua kwanza. Subiri wewe, subiri. Njoo uchukue upokee maua kutoka kwa Malisa. Lakini pia tunaomba dada mkubwa amekabidhi keki. Tunaomba ulete keki.
Jay, tunakusimia.
Kweli leo
I love you back, man.
kweli leo May Day is a J Day. Yaani pesa yangu keki unaletewa wewe nigga. How do you do that nigga?
No, don't do that. Where are you taking me, my nigga?
Happy birthday.
Okay. Dada mkubwa amekukabidhi keki.
Yes, shemeji should talk, kama Jay kazi. Shemeji should talk at least.
A picture.
Tunakusimia. Tunakusimia mwanangu wewe.
Thank you very much.
If it wasn't you, no Bongo Flava, man, nigga.
Asha. Asha, go keep it there. Asante sana.
Jay.
Lakini wakati huo kabla Mama Lisa hajaondoka, kama alivyosema dada, hajanipa tu kiingilio, hajanipa tu hela, lakini amenipa na makapu yake. Najua dada anakuwa na kapu ile kwenye show eh? Kwa hiyo ameleta hela, amenipa na makapu. Naomba yale makapu ya dada Jide. Naomba yale makapu ya dada Jide. Makapu. Makapu please.